Hi guys, habari zenu, assalamu alaikum. I hope kila mtu anaendelea vizuri. Karibuni tena katika channel yangu, na leo nitapenda kuonyesha jinsi gani ninavyotengeneza chocolate cake. Ni rahisi kutengeneza, haichukui muda wako mwingi na ni tamu balaa. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo pamoja uwe na mahitaji husika. Na mahitaji yetu ya leo ni unga wa ngano, sukari, siagi, mayai matatu, vanilla essence kijiko kimoja, hot chocolate powder au unsweetened cocoa powder vijiko vitatu mpaka vitano, maji ya moto nusu kikombe, coffee kijiko kimoja, baking powder kijiko kimoja, and for the topping watakiwa uwe na chocolate pamoja na double cream. Chukua siagi gramu 125 pamoja na sukari gramu 125, changanya kwa pamoja na utachanganya mpaka ilainike na mpaka siagi ipoteze uhalisia wa rangi yake halisi ya mwanzo, ififie. Na ukishaona vimechanganyikana vizuri, utachukua mayai matatu utaweka kwenye mchanganyiko wako kama unavyoona. Oops, ajali kazini. Utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri. Na ukiona vimechanganyikana vizuri, utachukua unga wa ngano gramu 125 utaweka katika mchanganyiko wako pamoja na baking powder kijiko kimoja utaweka kwenye mchanganyiko wako pia. Na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka vichanganyikane vizuri. Na ukishaona vimechanganyikana vizuri, utachukua vanilla essence utaweka. Actually vanilla essence nilisahau kuweka wakati naweka unga wa ngano pamoja na baking powder. Pale ndio ninapopenda kuweka, yani kuweka vitu vyote kwa pamoja vilivyobakia, lakini nilijisahau, ndio maana nimeweka muda huu. Kwa hiyo hakijaharibika kitu, na pia ukisahau unafuata kuweka mara mwisho mwisho. Inatoa shombo ya mayai. Wengine hawapendi ile harufu ya mayai na keki itakuwa ina harufu ya mayai kali. Na ukichanganya vizuri, ukishaona imechanganyikana vizuri, utaweka pembeni. Utachukua bakuli jingine kwa ajili ya kuchanganya hot chocolate pamoja na maji ya moto. Nitatumia vijiko vitano vya hot chocolate na pamoja na maji ya moto robo kikombe. Na the reason why natumia hot chocolate instead of cocoa, unsweetened cocoa powder, hot chocolate powder ime contain cocoa powder pamoja na sukari na maziwa. Na ukitumia cocoa powder utatakiwa uongeze sukari. Kwa katika mchanganyiko wetu wa mwanzo ningetakiwa labda niweke sukari gramu 150 au 175 hivi, inategemea na vijiko vya cocoa powder nimeweka vingapi, na pamoja na maziwa ningeweka kidogo. Kwa hiyo instead of tumia cocoa powder, naona hot chocolate imenirahisishia kazi, imechanganyikana kila kitu. Kwa hiyo mimi ni maji ya moto tu nachanganya, inakuwa ni rahisi kwangu mimi ku mix. Lakini kama utapenda kutumia cocoa powder pia usisahau kuongeza sukari kidogo pamoja na maziwa kidogo. Na kahawa pia ni nzuri kuweka, na utaweka kijiko kimoja, na maji ya moto ni lazima pia. Kama unavyoona kahawa nimechanganya pamoja kwenye hot chocolate, then nita mix katika mchanganyiko wetu wa awali kwa pamoja. Na utaendelea kuchanganya mpaka mchanganyiko wako uchanganyikane vizuri kabisa.
Na utaendelea kuchanganya na mpaka utakapoona mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri, ndipo utaanza kuandaa chombo chako cha kubekia kwa kukipaka siagi. Siagi inakuja kusaidia wakati keki imekwishaiva, kuja kuitoa inakuwa ni rahisi zaidi, haigandi katika chombo chako ulichobekia nacho. Kwa hiyo utachukua mchanganyiko wako ambao uko tayari kwa kuweka kwenye oven, huku ume preheat the oven up to 180 degrees centigrade. Utamimina mchanganyiko wako katika chombo cha kubekia, na baada ya hapo utabeki keki yako kwa muda wa dakika 30 mpaka 35 au zaidi, na utacheki kama keki yako imeiva kwa kutumia kijiti, toothpick ama chuma cha mishkaki. Na huu ndio mwonekano wa keki yetu ambayo tayari imekwisha iva. Wakati tunasubiri keki ipoe, huku tunaendelea na kutengeneza chocolate frosting kwa kutumia chocolate, pure chocolate ambayo haina nuts wala vibiskuti ndani. Na utaivunja vunja na kuweka kwenye sufuria ambayo umeiweka jikoni kwa moto mdogo mdogo sana, pamoja na double cream kama unavyoona, na utakoroga ili chocolate yetu iyeyuke kabisa. Kama unavyoona, the more inavyoyeyuka na more inabadilika rangi. Utaweka chocolate za kutosha. Ukiweka chocolate chache pia rangi haiwi ile ambayo ya chocolate iliyoizoea, rangi ya chocolate itakuwa caramel. Pia sio mbaya, ni mapendekezo tu. Na kama unavyoona iko tayari, utaipua na kuiacha ipoe kwa muda. Kwa wale ambao wanaopenda kupamba kwa visu, yani kuapply kwa visu vile ikiwa iko thick, watasubiri for more than 2 hours. Kwa wale ambao wanaopenda kuapply kwa kuimwagia tu juu, unasubiri tu ipoe even for half an hour, 1 hour. Ikishapoa tu unaanza kuimwagia. Hapo umeona imeshaanza kuwa nzito. The more inavyokaa kupoa, the more inakuwa thick. Kwa mwanafunzi anayejifunza pia, hii pia ni njia rahisi kufanya na haichukui muda wako mwingi kabisa. Utaendelea kuimwagia na ukishaona imeingia sehemu zote utaiacha kidogo, then utakuja kuendelea baadaye kumwagia tena mara ya pili, layer ya pili. Na ukishaona imeenea sehemu zote utaongeza nakshi nyingine, sio lazima, kama hauna sio lazima kabisa. Na unaweza ukaiacha hapo ikauke, ama unaweza ukaikata kwa ajili ya kula pia tayari. Kwa hiyo uzuri wa chocolate frosting ninavyoipendea, unaweza ukaila ikiwa bado haijakauka, na pia unaweza ukaila ikiwa imekauka pia, pia inapendeza, ladha ni ile ile, ni muonekano tu, na zote muonekano wa zote mbili zinapendeza. Kama hapo unavyoona ikiwa haijakauka, muonekano wake unapendeza kwa sababu inachuruzika kwa pembeni, inaonekana ni inavutia kwa kweli, kusema la kweli, na ni tamu balaa. Ni tamu hatari. Na huu muonekano wa pili wa cake, chocolate frosting imekauka. Huo ndio muonekano. Pia ni nzuri, inavutia. Kwa hiyo ni mapendekezo yako wewe kuila wakati imekauka, ile ilomwagia juu au haijakauka. Ni wewe tu Mpenzi mpishi au mpenzi mlaji. Kwa hiyo huo ndio mwisho wa somo letu la leo la keki ya chocolate. Ukiwa na swali lolote niulize, nitakujibu kwenye comment section. Uliza chochote na please don't forget to subscribe. I wish you luck anayetaka kujifunza au kupika, and bye bye, see you next time.